Mheshimiwa, tunazungumzia swala zima la
Kilimo. Kilimo.
mazao. Yes, ukazungumza kwamba kuna pale mna ukiondoa miti cha lakini pia mna pareto.
Ndio.
Kuna mengine pia ambayo pia nadhani unayo ambayo pia utazungumza nayo.
Yeah.
Tuendelee, karibu sana.
Asante.
Yeah.
Kwa hiyo kama nilivyosema, uwepo wa mazao haya umesababisha kuwepo kwa viwanda vya haya mazao.
Mm. Mm. Yes.
Kwa mfano tumepiga hatua kubwa sana kwenye uwepo wa viwanda vya mazao ya misitu.
Kwa
Viwanda mbalimbali vinavyochakata mazao ya misitu.
kama
Kwa hiyo tunatengeneza marine board, plywood, furniture board, lakini pia MDF pamoja na baadhi ya maeneo wanatengeneza na furnitures.
okay.
Lakini wakati huo huo tuna watu ambao wana treat na kutengeneza nguzo pamoja na nguzo hizi za umeme pamoja na nguzo pamoja na nguzo pamoja na mirunda,
Okay, ya umeme, yes, ndio ya okay, kweli. Okay.
na wanafanya treatment ya mbao za aina mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo kuwepo kwa miti kumesababisha kuwepo kwa viwanda vingi vya miti.
Viwanda vingi sana kwa sababu ya mazao yale ya miti.
Na jambo ambalo sasa hivi tunajivunia nalo ni kwamba tuna uwezo kuanzia mti unakatwa mpaka mwisho tuna matumizi ya huo mti, hamna kitu kinachotupwa.
Ndio. Mhm. Magome.
Magome yanapelekwa kwenye, kuna watu wanatengeneza mbolea, kuna watu wanatengeneza mbolea, lakini kuna pia vile vimti vinavyobaki, vile mabaki yale,
Oh, okay. Wanaita kuna lugha yao ya kitaalamu. Anyway, tuendelee.
mabaki ya vile vigogo yanabaki chini au yanayokatwa katikati ya mbao au yanayobaki, yale yanapelekwa kwenye kile kiwanda cha MDF, inasagwa, inatengenezwa poda ambayo ndio hizo tunatengenezea MDF ambazo ndio tunawauzia huku mjini.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata zile pumba ambazo zinapatikana wakati wa urandaji wa mbali nayo inapelekwa huko kwa ajili ya matengenezo ya MDF.
Watu wa urandaji, yes. Okay.
Kwa hiyo ukija ukikuta unakuta watu wanafanya biashara mbalimbali. Huyu kaamua kuuza vigogo, mwingine kaamua kuranda mbao auze kama mbao, mwingine kaamua kuchukua yale mabaki yote yaliyobaki anapeleka kwenye viwanda vya mbolea, lakini anapeleka kwenye kiwanda cha MDF.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm. Mm. Kwa mti kuanzia mwanzo mpaka labda matawi ndio.
Matawi yale yanachukuliwa na wale watu ambao wa nani wa mbolea.
I mean yale mbolea kwa maana vile okay.
Yes. Yale majani yale magome magome manini yote wanachukua wale watu wanaotengeneza mbolea.
Majani namaanisha. I see. Kwa hiyo mti wote una thamani.
Lakini ukija kwenye utengenezaji wa mbao kuna vitu vinaitwa venia.
Mm. Mm.
Venia ni chips za mbao za miti.
Zile ndio za miti.
Kwa hiyo wanavomenya zile venia na kupata zile venia ambazo zinapelekwa nje, mwishoni unabaki mti mwembamba ambao ndio huu tunatengenezea mifagio.
Mm. Ndio. Mm. Okay. Ah, I said fimbo
Kwa hiyo pale kuna viwanda ambavyo viko special kwa ajili ya kusize zile fimbo zinazobaki na kuziwekea ile cover na kuuza kama mifagio, kwa ajili ya kuwekea mifagio.
kwa ajili ya mifagio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo pale ukija kuangalia kuna kila kiwanda ambacho kina deal na vitu mbalimbali.
Viwanda ya nimekuelewa, yes.
Ya, lakini tuna watu kama panda miti kibiashara, wale wanatengeneza furnitures sasa.
Ndio.
Furnitures mbalimbali za ofisi, majumbani, kutokana na oda ambayo utaitoa wewe.
Okay.
Kwa hiyo ukija pale utagundua kwamba kutokana na hiyo kilimo cha miti tumepata viwanda vingi vya kuchakata mazao ya miti.
Okay. Mm. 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 Sawa.
Lakini ukija kwenye upande wa chai napo the same.
Chai, yes. Mm.
Chai nayo tuna viwanda vya chai vya kuchakata majani yale ya chai mabichi.
Mm.
Tuna viwanda vikubwa vitatu ambavyo vimeajiri watu wetu wengi.
Mhm.
Na ndio maana kwa Mufindi swala la ajira kwa vijana hawa
Mm. Labors. Mm.
ni sio tatizo kubwa, kwa sababu watu wengi mpaka wa kutoka mikoa mingine wameajiriwa katika hivi viwanda nilivyotaja vya misitu, lakini pia hata kwenye viwanda vya chai.
Mm. Okay. Chai, yes.
Na kwa tuna kiwanda kikubwa ambacho kiko inafahamika kama Brooke Bond, baadaye Unilever, lakini sasa hizi kinaitwa Browns.
Mm.
Hicho kiwanda nacho kimeajiri watu zaidi ya 5,000 wameajiriwa katika hivyo viwanda, na yote ni kuprocess majani na kusafirisha.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini pia tuna kiwanda kingine kinaitwa MTC, cha MTC nacho hicho pia kina process majani.
Mm. Mm.
Lakini tuna wawekezaji wa ndani mmoja mmoja, sababu hayo ni makampuni makubwa.
Mm.
Kuna wawekezaji binafsi kama Kisigo Company, nao wanafanya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo pale unakuta kwamba tuna kiwanda kizuri kwa ajili ya kuchakata chai. Kwa hiyo mtu anayelima chai pale anasema kwenda kuuza majani yake.
Mm. Mm.
Japo kidogo kwenye chai tumepata changamoto kidogo kwa sababu ya kuyumba kwa bei ya chai kwenye soko la dunia limetuathiri kidogo, lakini Hali si mbaya.
Soko yes. Mm. Mm.
Lakini ukitoka kwenye upande wa chai pia nimekwambia tunalima pareto. Na pale tuna kiwanda kikubwa cha pareto.
Pareto, yes.
Nchi nzima tuna kiwanda hicho cha pareto ambacho kiko Mufindi kwa ajili ya wanao wanakusanya majani ya maua ya pareto kwa ajili ya kuprocess.
Mm. Maua ya kwa ajili ya
Kwa hiyo pale tena serikali mwaka huu tumegawa hata mbegu bure.
mm.
Serikali
Okay.
iliweka mchango, katengenezwa mbegu nzuri kwa ajili ya pareto, tukaletewa sisi tukagaia watu wanaolima pareto ili kuhamasisha kile kilimo cha pareto.
Mm. Mm. Pareto, yes. Mm.
Kwa hiyo ukitoka kwenye pareto ndio utakuja kwenye mazao haya ya kawaida, mahindi, maharage, viazi.
Mm. Mahindi, yes, ndio. Na mahindi siku hizi naona kama vile inaenda kubadilika kwa kidogo zao la biashara unajua.
Yote.
Yaani mahindi yanaenda kwa nafikiri yanaenda kugeuka kwa yako kote kote kwa maana ya chakula na biashara pia.
Yeah. Yes, chakula na biashara. Na Mufindi kuna kitu ambacho ni interesting kidogo, ni kwamba Mufindi ina upande wa chini na upande wa juu unapopita kwenye ile barabara ya Mbeya Iringa.
Yeah. Mm. Mm. Mbeya, yes, yeah.
Upande wa juu ndio miti inastawi kwa wingi.
Yes.
Na ukienda kule ndio utakuta mashamba makubwa ya miti.
Uh-huh.
Upande wa chini miti haistawi sana.
Mm.
Kule ndio mazao haya mengine yanastawi zaidi.
Yeah, ndio, okay.
Kwa hiyo unakuta kwenye upande huu wa huku chini ndio tuna
Mazao kule kama chai na nini kule, lakini huku ni miti tu.
huku ni miti inastawi vizuri zaidi, lakini hata chai imejaa huku upande wa huku.
Yes,
Lakini ndio utakuta mahindi, maharage, alizeti huku upande wa chini.
huku mazao ya chai. Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa kilimo ni hayo ndio mazao yetu ambayo tunayalima kwa Mufindi. Lakini pia tumeendelea sasa hivi pia tumegundua kwamba ngano inastawi vizuri.
Oh.
Kwa hiyo pia tumekuwa tukihamasisha watu kuanza kulima kilimo cha ngano.
Ngano. Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo imeunganisha sasa, kwa kusema hayo nimeunganisha sasa kilimo pamoja na viwanda.
Mm.
Ya, kwa hiyo viwanda hivi ambavyo vimetupa product nyingi ambazo watu wengi wamejikita kwenye biashara hiyo, lakini pia imeajiri vijana wetu wengi, mamia ya vijana.
Yes, viwanda kwa jumla, yes, Mm. Yeah, ni kweli.
Unaweza kukuta kiwanda kimoja kimeajiri watu 500, 700, 200, 100.
Mm. Mm. Tena watu wengine kutoka hata nje ya wilaya ya Mufindi kabisa.
Wengi wametoka nje.
Yeah, okay.
Na kwa mfano kipindi cha uandikishaji, kwa sababu tulipita kuhamasisha kujiandikisha, wengi walikuwa wanauliza, mimi kwetu ni Singida, sitaweza kwenda Singida kupiga kura.
Mm. Yeah, okay. Oh.
Kwa hiyo basi jiandikishe hapa, kwa sababu upigaji kura utakukuta hapa, jiandikishe hapa ili uweze kupiga. Kwa hiyo kipindi kile tuligundua tuna vijana maelfu wameajiriwa kwenye hivi viwanda vya chai, viwanda vya miti pamoja na hicho cha pareto.
Mm, mm, mm. Chai, miti kule. Okay, yes. Mm. Serikali hamjafanya tafiti kuhusu swala la parachichi, kilimo cha parachichi? Maana serikali yeah, karibu sana.
Oh, nimesahau. Parachichi tunalima.
Yes. Mm.
Parachichi tunalima na parachichi inastawi mno katika, na watu wameendelea kulima, wamehamasika, wanafanya kazi nzuri katika upande wa parachichi.
Mm. Mm. Mm.
Ya.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni mkuu wa wilaya ya Mufindi Mheshimiwa Dr. Linda Selekwa. Serikali mheshimiwa imewekeza sana kwenye miundombinu ya elimu nchi nzima. Dr. Samia ameamua kuwekeza kwa ukubwa sana kwenye swala zima la elimu. Lakini pia akaamua kwamba nchi nzima, kila mkoa uwepo na shule moja maalum kwa ajili ya wasichana. Sasa kwa wilaya ya Mufindi, ukiondoa ile miundombinu ya madarasa ambayo Mheshimiwa Samia, Dr. Mheshimiwa Rais ameitoa nchi nzima, wewe ndio mhamasishaji mkuu wa masuala zima ya kitaaluma hasa kwa watoto wa kike. Kwanza taaluma ikoje, hali ya taaluma ikoje kuanzia msingi na sekondari kwa upande wa wilaya ya Mufindi? Karibu.
Oh, kwa hali ya taaluma kwa Mufindi kwa kweli tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwa mfano naweza nikakutolea mfano matokeo ya mwaka huu ya kidato cha sita, wilaya nzima, halmashauri zote mbili hatukuwa na division 4 wala 0.
Mm. Mm. Okay. Oh.
Tulikuwa na division 1, 2 na 3.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na ufaulu wa 100% wa kidato cha tano na cha sita.
Yeah. Okay.
Lakini ukishuka chini ukija kidato cha nne.
Mm.
Kidato cha nne kwa upande wa Mafinga tunazungumzia 91% ya ufaulu.
Mm. Mm.
Na ukirudi upande wa Mufindi ni 90.5%. Kwa hiyo unaona tupo kwenye 90 pale. Kwa upande wa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mm.
Ufaulu ni mzuri mno. Lakini pia ukirudi katika, tunafahamu sasa hivi kuna elimu bure na tumejengewa shule nyingi kama ulivyosema. Tuna mradi wa Boost na tuna mradi wa SEQUIP.
Mm.
Boost ni kwa ajili ya shule za msingi.
Mm.
Kwa hiyo tumeongezewa shule za msingi pale katika wilaya yetu ya Mufindi.
Mm.
Tuna shule zaidi ya 5 mpya za msingi kwa wilaya nzima.
Mm. Mhm.
Lakini bado tukajengewa za sekondari. Kwa hiyo wanafunzi wetu wote wanaofaulu msingi wanakwenda sekondari.
Mm.
Ile tatizo tena hatuna.
Okay.
Na sasa hivi tumekuwa wakali sana, wazazi ambao hawapeleki watoto shule tunapambana nao ipasavyo.
Yeah. Shule, yes. Mm.
Lakini pia sasa umeuliza katika upande wa ufaulu kama nilivyokuambia. Kwa upande wa kidato cha 4 tuko 90%.
Mm. Okay.
Watoto wetu wanafanya vizuri. Na wanafanya vizuri, na kidato cha sita tuko 100% kwa sababu hiyo ni matokeo ya mwaka huu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaona ni jinsi gani watu wamelipokea hili la elimu bure.
Mm. Mm.
Lakini nao baada ya serikali kutufanyia kazi nzuri na kubwa ya kujenga miundombinu ya madarasa, shule, basi na sisi tukafanya kazi yetu kwa kuhakikisha basi elimu tunayoitoa ina ubora.
Mm. Mm.
Na ndio maana watoto wetu wakaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa elimu tuko vizuri kwa halmashauri zangu zote mbili.
Mm. Mimi si mtu sana wa comparison, lakini nataka ni compare kwa Mufindi na kushika namba ngapi kwa mkoa wa Iringa kwa jumla kitaaluma. Tuanze hata kwa sekondari kwa maana O level. Mfano labda mwaka tuko maena pale ukifanya comparison na wilaya zingine za mkoa wa Iringa.
Kwa mfano matokeo haya ya kidato cha 4 yaliyopita, shule nianze na kidato cha 6, shule tatu za mwanzo zilitoka Mufindi.
Yes. Mm. Mm. Plus. Oh, yeah. Okay.
Tatu zile zilizoshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu kimkoa.
Kimkoa. Mm.
Alafu ndo zikafuata zingine, alafu tukarudi tena.
Hongera sana. Mm.
Tunazungumzia kwa upande wa serikali.
Yeah.
Ya, kwa hiyo inafanya vizuri, inafanya vizuri kwa kweli kwa upande wa kama halmashauri, lakini pia kama wilaya.
Yeah, vizuri sana. Yeah, hongera sana. Mm.
Ya.
So hivi uwepo wa viwanda vyote hivi vya kilimo na nini haviwafanyi baadhi ya watu kuacha masomo kuja kwenye leba kuship. Hilo ushafanya kazi hilo?
Ndio, na hilo ni changamoto.
Eh?
Na ndio maana nikakwambia wakati nazungumza nikwambia tumekuwa wakali sana kuhakikisha kwamba watoto wanaofaulu wanakwenda shule.
Eh, yes. Mm. Yeah, kweli kweli.
Tunasema tunaenda nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, kuhakikisha kwamba kila aliyefaulu anakwenda shule.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa sababu sisi tumejengewa shule nyingi.
Mm.
Kwa mfano nikikwambia kwa SEQUIP tumejengewa shule za sekondari mpya, tumejengewa shule za msingi mpya kwa mradi wa Boost.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia hata sisi kwa sababu ya mapato yetu mazuri ya ndani tumejenga shule.
Mm.
Tumejenga shule za mapato ya ndani paste. Yaani bila senti ya kutoka serikali kuu, kwa mapato yetu ya ndani, mabaraza yetu ya madiwani yamepitisha yakajenga shule mpya nzima, kituo cha afya kizima, shule ya sekondari nzima.
Mm. Mm. Mm.
Tumefanya hivyo katika wilaya yetu ya Mufindi. Kwa hiyo tuna shule za kutosha.
Mm. Okay.
Sasa kuja sasa kwenye shule ndio tunahakikisha kwamba sasa elimu inayotolewa pale iwe bora basi. Lakini tunafurahi kwamba na walimu wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na tumejaribu kuanzisha mbinu mbalimbali za kuwa motivate ili waendelee kufanya kazi kwa bidii ili tuendelee kupata ufaulu mzuri.
Mm. Okay. Ni sana, ni kweli.
Yeah. Yeah.
Serikali pia inayo mkakati wa kumtoa mama ndoo kichwani. Tuje kwenye sekta ya maji safi na salama.
Maji.
Mufindi.
Kabla tujaenda kwenye sekta ya maji, nizungumzie jambo moja kubwa ambalo tumefanyiwa na serikali ya Dr.
Kabla yes. Ndio, elimu.
Samia Suluhu.
Karibu sana. Karibu sana.
Kuna mradi unaitwa EP4R.
Yes, yeah.
Huu mradi na SRWSS.
EP4R. Mm. Yeah, safi.
Hii miradi imetujengea vyoo.
Mm.
Mradi wa SRWSS, huu mradi umetusaidia kujenga vyoo.
Mm.
Na tumejengewa vyoo ambavyo vina vyumba special vya kusitiri watoto wa kike.
Okay. Oh.
Kwa upande wa Mufindi tumefaidika mno.
Mm.
Tumejengewa vyoo vingi mno, zaidi ya matundu 3000 tumejengewa katika shule zetu mbalimbali.
Okay. Yeah. Okay.
Na katika hivi vyoo, cha muhimu ukiacha mbali kwamba ni vyoo ambavyo ni bora kabisa, vimejengwa kwa ubora mzuri, lakini kina chumba special kwa ajili ya watoto wa kike, kusitiri watoto wa kike.
Mm. Okay, yes.
Hicho kitu kimewaongezea comfortability sana watoto wa kike.
Mm.
Na mtoto wa kike akifika mahali anapokuwa kwenye siku zake hajifikirii sasa kwamba anaendaje shule na kwa sababu miundombinu iliyoko pale ni wezeshi, ni rafiki.
Motivation kubwa sana. Iwezeshe rafiki. Mm. Mm. Mm.
Sasa ukija kwenye sekta ya maji kama ulivyosema,
Yeah, kwa sababu nafikiri hii kampeni ya nchi nzima, Mtua mama ndoo kichwani, yes.
mama ndo kichwani. Na kwenye hilo tumefanyiwa kazi kubwa sana.
Karibu sana.
Na kwa upande wa wilaya ya Mufindi inahudumiwa na mamlaka ya maji mjini kwa maana ya MAUWASA, lakini inahudumiwa pia na vijijini RUWASA.
Mm. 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 RUWASA, yes.
Kwa upande wa maji mjini, mpaka sasa tumeshapita zaidi ya asilimia, upatikanaji wa maji tumeshapita zaidi ya 75% kote mjini na vijijini.
Mjini, yes. Mm.
Lakini kwa mjini hii MAUWASA hii tunavyozungumza, serikali ya awamu ya 6 imetupitishia miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 49, B49.
Mm. Mm. B. All right. Okay.
Na mmoja ni mradi wa bilioni 48 ambao ni maarufu kama Miji 28.
Mm. Mm.
Ule mradi unatekelezwa katika halmashauri ya mji Mafinga, na huu mradi ukikamilika Upatikanaji wa maji Mafinga utashuti, unaweza ukafika hata 90%.
Mm. Okay.
Kwa sababu ule unahudumia kata zetu za pale mjini, lakini unafikia pia watu wengi zaidi.
Mm. Mm.
Sababu ni mradi mkubwa wa bilioni 48.
Mm.
Lakini pia tuna hiyo bilioni 1 ni miradi ambayo imeendelea kusambaza maji katika mji. Kwa sababu kama unafahamu katika miji inayokuwa, Mafinga ni katika mji unaokuwa sana.
Mm. Mafinga.
Watu ni wengi, watu wanakuwa kwa kasi, population inaongezeka kwa kasi.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba kuna hii mradi ya bilioni 1 kama nukta mbili hivi. Hii ni kuhakikisha usambazaji wa maji katika mji wetu wa Mafinga. Kwa hiyo kwa mji tu tumefikia bilioni 49.1 kwa halmashauri ya mji Mafinga wanaohudumiwa na MAUWASA.
Hongera sana. Alright.
Ukija kwa upande wa RUWASA kule ndo kufuru, tumepitishiwa miradi ambayo kama itakamilika 2025 tumepitishiwa miradi ya bilioni 60, 60B.
Ruwasa. Mm. Mm. B. I see.
Kwa hiyo sisi ukijumlisha maji tu tuna bilioni zaidi ya 100.
Mia. Mia na point something.
Hii miradi yes, ikikamilika.
Mm.
Kwa hiyo hiyo zaidi ya 75% ya maji katika upande wa RUWASA tuko huko sasa hivi, upatikanaji wa maji kwa vijijini.
Mm. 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 Good. Good.
Na inakuwa kwa sababu miradi inaendelea kupitishwa kila kukicha. Kuna miradi tunayosaini.
Good.
Hata juzi tumetoka kusaini hapa mradi wa milioni 210 unaitwa mradi wa Kisada.
All right.
Tumetoka kusaini mradi huo.
Yeah.
Huo ni kwa kuhudumia kwenye vijiji. Kwa hiyo unagundua kwamba upatikanaji wa maji umekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Yes, kabisa na
Na kwa upande wa mji Mafinga tunaendelea kupata kidogo malalamiko kwa sababu ya ile population inavyokuwa.
inaweza kuongezeka kila wakati.
Lakini light population ingebaki ile ile, sasa hivi tungekuwa tumefika sehemu kubwa, hasa baada ya kukamilika ili huu mradi wetu wa bilioni 48 wa maarufu kama miji 28 ukikamilika.
Chanzo endelea.
Kwa hiyo kwa upande huo tumefanya kazi nzuri.
Yeah.
Lakini tuna watu ambao pia ni mashirika binafsi, taasisi za kiserikali ambazo zinafanya kazi katika wilaya ya Mufindi ambao nao pia wanasaidia.
Ah, okay.
Kwa mfano tuna watu wanaita Water for Africa. Hao watu wanachimba visima yale maeneo ambayo hawajabahatika kupata miradi ya maji.
Okay.
Wanachimba visima kwenye maeneo mbalimbali. Kwa unakuta kwenye shule zetu nyingi tumejengewa shule, tumejengewa madarasa mapya, tumejengewa vyoo vipya, na watu wa Water for Africa wanakuja wanatujengea kisima.
Yeah. Yes. Mm. Yes.
Kwa unakuta wale wanafunzi wanapata maji ya kutumia kwenye maeneo hayo.
Safi. Mm.
Lakini pia tuna watu wanaitwa RDO.
Mm.
RDO nao wametusaidia kwenye swala la ufundi, lakini pia kwenye upatikanaji wa mita.
Mm.
Mpaka sasa hivi karibuni walizindua mita zao za prepaid, kwamba wanakupa kadi yenye kiwango fulani cha fedha ambacho utaenda utaingiza ile kadi.
Mm. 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 Then
Ukiingiza ile kadi yanatoka maji ndoo lita 20, baada ya hapo maji yanakata.
yakata, si safi sana.
Kwa hiyo ile inasaidia nini? Kwanza upotevu wa maji hakuna, kwa sababu mtu akishaingiza kadi anataka akacommand ni 20 liters, ni 20 liters.
Maji. Mm.
Hamna tena yale maji ambayo yatabaki yanazagazaga.
Ziada.
Lakini pia ile inasaidia kwamba unalipia kwanza ndio unapata maji. Kwa hiyo ile habari ya kuanza kuvutana kwamba sijui maji hujalipa, bili imekuwa kubwa, hiyo habari hamna.
Mm. Mm. Maji
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, serikali imefanya kazi kubwa, lakini pia mashirika yasiyo ya kiserikali nayo yametuunga mkono sana kutusaidia katika mambo kama haya.
Mm. Mm. Hivi kule kuna mabwawa pia, mito na nini? Mifumo.
Yeah, tunayo, lakini ipo vipo vile vyanzo ambavyo tumevitumia kuestablish miradi mbalimbali.
Ya vyanzo, yes, kwa maana. Mm.
Lakini tuna bwawa, kwa mfano kuna bwawa kubwa la Ngwazi liko pale, watu wanatumia, wanavuavua samaki pale na vitu kama hivyo.
Mm. Kwa mtindo huo ndoa za wilaya ya Mufindi ziko sawa, ziko salama kabisa. Maana kwa sababu watu hawakimbilii yaani sababu ndoa nyingi za nini kwa sababu zima la maji.
Ndoa kwa sababu ya uchumi.
Mama ndoa saa 9, saa 10 kwenda kusubiri maji mpaka saa, yes.
Kwa kweli kuna improvement kubwa. Siwezi kusema kwamba ni 100%, no, lakini kazi iliyofanyika ni imenyanyua maisha ya wale wananchi sana.
Yeah, ni kweli. Lakini ni kweli.
Yeah.
Afya Mufindi.
Upande wa afya tuko vizuri.
Vituo vya afya ukiondoa wilaya amini zahanati ya amini hospitali ya wilaya, una vituo vya afya, una takwimu zake? Ukiondoa zahanati na malaria.
Tunavyo. Okay. Ngoja kwanza nianze kwa sababu kama ulivyosema hapa kwenye upande wa sekta ya afya tuna wilaya ya Mufindi na mji Mafinga.
Mm. Mji Mafinga, yes.
Na wilaya ya Mufindi tulikuwa na hospitali yetu ya wilaya ambayo nayo imepokea fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa baadhi ya majengo ambayo tulikuwa tumeanzia kwenye serikali ya awamu ya 5.
Mm. Mm.
Kwa serikali ya awamu ya 6 ikasaidia kumalizia na kupa vifaa tiba.
Okay, ndio.
Lakini kwa upande wa halmashauri ya mji Mafinga tuna hospitali yetu ya mji Mafinga.
Mm.
Na kama tunavyofahamu Mafinga ni njiani, watu wakiwa wanaenda huku nyanda za Mbeya.
Okay. Njiani kabisa. Mbeya huko, yes, yeah.
Kwa hiyo pale tuna hospitali yetu ya mji ambayo nayo Tumepata faida mbalimbali.
Mm.
Moja, tumejengewa jengo la Emergency Medicine Department, jengo la dharura.
Mm. Mm. Mm.
Ile jengo tumejengewa na tukapewa vifaa vyote.
Mm.
Kwa hiyo pale sasa, kwa sababu ni highway, watu wakipata ajali kwenye hii barabara kubwa hii, ni rahisi kukimbizwa katika halmashauri ya mji Mafinga na wakapata huduma.
Mm. Mm. Okay.
Lakini ukiacha mbali, tumeendelea kuboreshewa maeneo mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi hospitali ya mji Mafinga tunakamilisha ujenzi wa jengo la ICU, tunakamilisha jengo la mama na mtoto, lakini jengo la grade 1 la wards zile, kwa sababu tulikuwa na ward ndio zilikuwa zinaitwa za grade 1, lakini sasa tumejenga ambazo zinafanana zaidi na grade 1.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo uboreshaji umefanyika katika upande wa miundombinu. Kama kwenye vituo vya afya, tumejengewa vituo vya afya.
Yes. Mm.
Lakini pia kwa mapato yetu ya ndani tumejenga, mfano halmashauri ya mji Mafinga tumejenga kituo kizima cha afya milioni 800, kinaitwa kituo cha afya cha Bumilayinga, tumekijenga na kimekamilika.
Mm. Okay, sawa sawa. Nasikia sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa. Hongereni.
Lakini pia hata katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi tumejenga vituo vya afya viwili ambavyo kuna kimoja cha Mninga ambacho ni almost kinakamilika sasa, kinakaribia kufungiwa, lakini kuna kingine kimeshakamilika, lakini tunasubiri bado, kulikuwa na tumekwama kupata vifaa tiba.
Mm. Mm.
Lakini shida kituo cha afya cha Kasanga kinaitwa.
Mm. Okay.
Shida kubwa ambayo tulikuwa tumepata ni wafanyakazi wa kutosha, watumishi wa afya wa kuja kutupa nguvu ili vianze kufanya kazi.
Mtumishi wa
Sababu kituo cha afya kina hadhi yake ambayo inatakiwa ifikie.
mm. Ni kweli, yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tuna vituo vya afya ambavyo vimekamilika, ambavyo sisi tukipata watu hata kesho kinaanza kazi, kwa sababu vimekamilika, vimejengwa.
Mm. Mmeshawasilisha TAMISEMI swala hili?
Yes, tumeshawasilisha maombi yetu.
Mm. Mm. Mm.
Na hata juzi kati tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Ulega, alipita kwa ajili ya kukagua miradi na tulimfikishia hayo kwamba tuna vituo hivi mnavyoviona tumevijenga kwa mapato ya ndani milioni 600, milioni 700 ya kutoka katika wilaya ya Mufindi, tukajenga hivyo nilivyosema vya Mninga, Kasanga, lakini pia katika upande wa mji tumesema Bumilayinga.
Mm. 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 Namaanisha barua yenu kwa katibu mkuu wa TAMISEMI imeshapeleka swala zile hili la watumishi.
Hayo tumeyamawasilisha, tuna channels zake, tuna channels za kuwasilisha haya mambo na yote yana namna ya kushushia.
Response, ya kuwafikisha, sababu sisi lengo bwana, kama fedha nyingi hizi mradi wa milioni 800 mia ngapi bado hamna watumishi tu wa serikali.
Kwa hiyo no, unajua kila jambo lina hatua yake.
Mm. Ni kweli.
Yeah. Yaani huwezi leo ukaamka ukawa na kila kitu. That's not possible.
Ni kweli. Kwenye sekta ya afya dokta, ndio eneo lako hasa.
Mm. Mm.
Dokta, yaani kwenye swala la afya ni eneo lako zaidi.
Mm. Mm.
Kabla hujaendelea, kuna hizi tuhuma za huduma kwa kina mama, lugha zisizofaa.
Mm. Mm.
Wewe daktari, unajua kwamba kauli nyororo ni nusu tiba kwa mgonjwa.
Mm.
Yaani mgonjwa ukimpa lugha ile ya kidaktari, unasema medical language, anapata, yaani ni nusu ya matibabu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna lugha ukimpa hata kama alikuwa na hali, yaani ugonjwa unaongezeka zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Malalamiko hayapo huko Mufindi, si kwamba lugha manesi na watumishi wa sekta ya afya kutoa lugha chafu kwa wagonjwa?
Kwa kweli malalamiko ya hivyo siwezi kusema 100% kwamba hakuna, lakini yale extremes mngekutana navyo kwenye vyombo vya habari.
Yes. Mm. Mm.
Unajua siku hizi kuna social networks mtu hata hahitaji kuja kuita UhondoTV ukamrekodi.
Mm. Social networks na zote ya. Mm.
Simu yake ile tu anatumia kurekodi.
Yeah, ni kweli, yes.
Kwa hiyo yangekuwepo kwa kiasi kikubwa, yangekuwa yameonekana. Na tumejitahidi, na watu wetu kwa kweli wanajitahidi, wanafanya kazi kubwa.
Mm. Mm.
Siwezi kusema kwamba hatuna malalamiko kabisa, nitakuwa mwongo, kwa sababu wale ni binadamu.
Mm. Mm.
Kila binadamu ana namna yake ya kufanya kazi.
Mm.
Lakini kusema kwamba tuna yale malalamiko makubwa kiasi kwamba watu wanakufa, wanafanya nini, si jambo ambalo ni kubwa katika wilaya yetu ya Mufindi.
Mm. Mm.
Na yangekuwepo mngesikia, hayafichiki.
Mm. Ashiki kweli, ni kweli.
Hayafichiki. Kwa hiyo wanajitahidi kwa lugha, watu wetu wanajitahidi sana kutoa lugha nzuri, lakini pia hata kwa mfano juzi nilikuwa nasikiliza taarifa ya mji Mafinga, walikuwa na ripoti kwamba kwa mwaka mzima ulioisha walikuwa hawana kifo cha mama na mtoto, hawana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ni jinsi gani huduma imekuwa improved.
Mm. Sawa.
Yeah.
Hamasa yako ikoje kutumia taaluma yako sasa?
Mm.
Kuna kwa kutoa elimu sasa kwa wananchi kujikinga na baadhi ya mambo virusi kadha kadha vijimelea.
Mm.
Unajua kwenye shughuli za kibinadamu sisi ambao hatuna elimu ya kidaktari ya masuala ya afya, unakuta una kwenye shughuli hizi za uzalishaji unafuata mambo kadha kadha ambayo hauna tahadhari kwamba pengine sasa hapa labda kuna naweza kukutana na virusi hivi na hivi, hasa kwenye shughuli hizi wapi.
Mm.
Elimu yako inatumikaje Mufindi kwenye swala zima la kujikinga na magonjwa hasa ya maambukizi haya na vimelea kadha kadha? Karibu sana.
Mm.
Yes.
Kwanza nikurekebishe. Mimi sio daktari wa kutibu.
I mean, najua lakini
Mimi ni daktari wa PhD.
yeah, okay.
Lakini namna gani natumia elimu yangu?
Yeah. Yeah.
Sisi tunapokea taarifa nyingi na kuna vingine ni details sana, kwamba sisi tunapokea taarifa ya afya, tunasoma, tunajua shida iko wapi, tunaiwahi kabla haijatokea.
Yeah.
Na ndio maana namshukuru Mungu, tumetoka nimefika katika wilaya ya Mufindi na kudra za Mwenyezi Mungu hatujapata milipuko ya magonjwa hii unayosikia.
Magonjwa, okay, yeah.
Kwa sababu si kwa sababu nyingine yote, lakini kwanza watu wake ni wasikivu sana. Lakini pili tumeweza kufuatilia kwa karibu, kwa sababu at least mimi ninaelewa nikisoma taarifa inayosema labda wamedetect kuna ugonjwa, labda kuna visa viwili labda vya kuharisha. Usitegemee kama mimi nitaishia hapa. Tukimaliza kile kikao tunaanza sasa kwenda kufuatilia vile visa viwili vilitokana na nini.
Nani, okay.
Kwa hiyo we go in details ili kuhakikisha kwamba tupate matatizo makubwa, milipuko mikubwa kwa sababu tu ya uzembe. Lakini kama ulivyosema kwenye elimu, mimi nikizungumza na wananchi wangu huwa nazungumza, nategemea nazungumzia kitu gani. I talk to them, nawaeleza, nawaelimisha kama kuna kitu ambacho sikijui na ambacho nahisi hawakijui, nitawaeleza namna nzuri, namna sahihi.
Gani?
Na kama unafahamu kwa upande wa wilaya ya Mufindi na mkoa wa Iringa kwa ujumla, tunapambana na swala la udumavu.
Udumavu, okay.
Sisi kwa takwimu zilizotoka hivi karibuni tuko zaidi ya 50% ya udumavu. Kwa hiyo sasa sisi sasa wenye elimu inayoendana na huko, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi wetu namna nzuri ya kufanya.
Na huko
Lakini pia huwezi kusolve tatizo usilojua sababu. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kwa elimu zetu hizo Mungu alizotujalia kujua kwamba kuifahamu kwa undani tatizo la utapiamlo linatokana na nini, ni nini tunaweza kufanya ili kusaidia jamii katika changamoto. Kwa hiyo tunajitahidi.
Unajua nilistiki huko kwa sababu najua ni una doctor ya PhD, lakini pia PhD yako imebase kwenye science. Unasema kwa hiyo ni doctor mara mbili. Yaani wala huwezi kukwepa. So huwezi kukwepa katika eneo yes. Tumalizie kwenye upande wa nishati ya umeme kwenye hizi huduma za kiafya za kijamii Mufindi.
Okay. Okay.
Wewe hali ikoje? Tuna hizi REA, naona REA wamejitahidi sana. Nataka nijue kwa upande wa Mufindi DC, kwa maana kwa upande kule wa Mafinga kule.
Okay.
Takwimu ikoje? Yes.
Kwa upande wa nishati ya umeme kazi imefanyika kubwa sana.
All right. Yeah.
Na hata labda nikupe taarifa, wakati tunahangaika kipindi kile na mgao wa umeme, Mufindi hatukuwa na hilo tatizo.
Okay.
Na nianze kwa kusema kwanza kazi ambayo inafanywa na serikali. Kwanza Mufindi ina vijiji 131.
Okay.
Vyote tunavyoongea sasa vina umeme.
Vyote. Vyote kwa maana ya vijiji.
Vyote 131 vijiji vyote.
Na moja chache ndio imebaki.
Tuna vitongoji 600. Katika vitongoji 600 vilikuwa vimebaki 400 tu ambavyo vilikuwa havina umeme.
Ndio I say.
Na katika hivyo 400 kati yako zaidi ya 120 vilikuwa kwenye mpango wa kupata umeme. Kwa hiyo tunaona jinsi, lakini pia na mitaa 30 nayo yote ina umeme.
Okay.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia upatikanaji wa umeme, kwanza ile hatua tu kwamba tuna vijiji 131 na vyote tayari vina umeme. Lakini katika hivyo vitongoji zaidi ya vitongoji 200 tayari vina umeme. Na vingine vipo kwenye mpango wa kupata umeme chini ya REA. Na kwa upande wa Mufindi tuna maeneo ambayo tuna migodi.
Okay.
Igomai, Hanzutwa ni vijiji ambavyo vina migodi ambayo watu wanachimba dhahabu na ya.
Oh, okay.
Kule tumepata mradi ambao unapeleka fedha bilioni 1.8 na kama sikosei, inapeleka nishati ya umeme katika migodi yetu ile ya maeneo niliyoyataja.
All right. Okay.
Kwa hiyo ile itasaidia hata establishment ya miundombinu ya kuchimba ya kisasa ya kuchimba madini.
Okay.
Kwa hiyo kule tuna hiyo. Lakini pia ukiondoka kwenye upande huo tuna wawekezaji wengine ambao ni sio wa serikali, mashirika sio ya serikali ambao wanazalisha umeme, ambao hawa wanaozalisha umeme wanauzia TANESCO kipindi cha changamoto kama kile, lakini pia wanasaidia upatikanaji katika baadhi ya maeneo.
Okay.
Kwa sisi, kwa mfano sisi kuna vijiji kabisa vinahudumiwa na hawa watu wanaoitwa Mwenga. Mwenga wanatengeneza umeme kwa kutumia maji, lakini pia kuna wameanzisha miradi ya kutengeneza umeme kwa kutumia upepo. Kwa hiyo wale wakizalisha ile kuna baadhi ya vijiji ambavyo
Inaitwa kani umeme, kani upepo.
kwa hiyo wakitengeneza umeme kwa kutumia upepo, wakitengeneza umeme kwa kutumia maji, kuna baadhi ya vijiji wanahudumia wao na baadhi ya vitongoji wanahudumia wao. Kwa hiyo ile partnership iliyopo kati ya TANESCO na hawa watu wa Mwenga imesaidia sana upatikanaji wa umeme kwa kiasi kikubwa katika wilaya yetu ya Mufindi, lakini pia imesaidia hata wakati TANESCO akipata tatizo kutoka kwenye gridi ya taifa, basi wale wana supplement. Ndio maana sisi, kwa sababu tungepata changamoto hiyo ya umeme iliyokuwa inaendelea kipindi kile cha nyuma, na maana viwanda vyetu vingesotesha.
Yeah. So viwanda, yes, yeah, viwanda
Lakini hawa wakajitahidi kucompensate kiasi kwamba sisi mgao tulikuwa tunausikia tu kwa jirani.
Sasa.
Yeah. Kwa hiyo kwa upande wa nishati ya umeme kazi imefanyika kubwa mno. Na tumepokea fedha pia kwa